Yes, kwa majina naitwa Sandra Kamethino Ntwara, PO Box 437 Kameko.
Wewe waza. Ni nini bwana? Kwani tunafanya KCPE ngoja ifanywe next week bwana.
Oh, niseme yenye imetuleta hapa.
Yeah, sema yenye imetuleta hapa bwana.
Pole pole. Mm.
Tumekasirika.
Sasa sisi tumekasirika, tuko na huzuni kwa moyo, machozi kwa ngamia
Sana. Sana.
Sana.
na njaa kwa tumbo.
Eh.
Vitu zimepanda zimepanda zimepanda, lakini serikali imenyamaza.
Wacha tumbweke.
Sukari kilo ilikuwa 90, saa hii ni 160. Yaani unakuta saa hii mpaka huwezi ita bibi yako sweetheart. Njoo una sukari kwa nyumba.
Yeah.
Saa hii yani sukari imepanda mpaka ukitafuta sugar daddy na sugar mummy huwezi pata.
Wamekosekana.
Wamekosekana.
Kabisa.
Do you think the word sugar is very expensive? Na unakuta saa hii wamechange hata jina, wanajiita big boys.
Big boys.
Because kujiita sugar daddy ama sugar mummy ni expensive.
Very, very expensive.
Serikali tafadhali ingilieni kati, sukari ishuke. Sukari ilikuwa 90, saa hii ni 160.
Mimi hata nilienda kwa supermarket na shindo kwani wanauza ile sukari ya Zuchu. Kwa sababu sasa bana kitu imekuwa expensive bana.
Kwani ni ya Zuchu? Sasa hata Zuchu hatuimbi hiyo wimbo yake ya sukari.
Ai.
Na ni ngumu, ni ngumu.
Hatuimbi. Sasa watu wenye wanaishi kahawa sukari wanataka kuhamia waende kahawa wendani.
Eh.
Juu wamechoka kukunywa kahawa nduvia. Wamechoka.
Landlord anasikia ati kwake kunaitwa kahawa sukari na sukari imekuwa na mbona asipandishe rent?
Mbona sipandishe?
Mbona asipandishe rent?
So sisi tumekuja hapa kama watu wa Meru on behalf of all Kenyans. Lower food prices. Sukari ilikuwa 90 bwana. Then all of a sudden ni 160.
Na hujasema ile mafuta ya kupika.
Hiyo nitasema. Sasa tafadhali sukari iende chini. Mtungi ya gas ilikuwa 600.
600 mtungi ya gas.
Saa hii ni
Mtungi
Ni
1600.
1600.
mtungi tu haina gas.
Mpaka watu wana lose weight. Ndio hatupiki? Hatupiki bwana.
Hata zule saizi hawafanyi gas exchange kwa sababu gas imekuwa so much expensive.
Mm.
Imekuwa.
Mwambie.
Imekuwa expensive bana.
Hata Mwenda alikuwa na gas akakidnapiwa, ile ya gas ya tumbo.
Imagine, imagine.
Yes bwana, yani gas imepanda from 600 to 1600 na serikali imenyamaza.
Yes. Imenyamaza tu.
Saa hii yani hata huwezi ita rafiki yako akiwa pale. Ataona unamdharau.
Vibaya sana.
Atiana gas.
Hiyo ni mbaya bana.
Serikali yani ngazi inatoka Kajiado na Nakuru inachipuka huko bure, ndio mnatuuzia 1600.
Bure. 1600 bana.
Mtungi ya ngazi 1600, kwani iko na insurance ama ikiisha inakuanga ya keki?
Ama ikisha utaweka na pambi ya baiskeli. Babana, We need to revisit bana.
Hapana.
Hadi kunyamba saa hii ni expensive.
Tafadhali.
Hiyo kunyamba kutoa gas kwa tumbo. Very very expensive.
Imekuwa so much expensive.
Yeah.
Kwanza huyu anakuanga na hiyo talanta bana.
Oh, ndio the other day. Oh, ndio the other day nilifanya hivyo nikasikia it's very expensive. Na so tafadhali.
Hadi
Na siku hizi uliacha kufanya hivyo.
Sasa sisi tunaambia serikali lower food prices. Wakenya wanaumia waongei. Waongei bwana. Mkate ilikuwa ni shilingi 40. Sasa hii inaelekea 70.
Sahi.
Mkate Yesu alipatiana bure. Ndio mnauza 75.
Na samaki.
Na samaki. Sasa mtu hata kwa nyumba haitu breadwinner.
Imagine.
Wameacha kuita mtu Marina.
Imagine, imagine.
Huwezi ita mtu breadwinner bwana.
Sasa hata huwezi ambia mtu mwingine ati mkate huyo ni expensive.
Mkate huwezi.
Hiyo njena utatoa wapi? It's very expensive.
Tafadhali kitu kama mkate. Mkate. Mkate ni kitu ya maana sana. Serikali angalieni.
Na waanze kuuza vitu expensive hivyo bwana. Kwani ni nini imepanda? Ngano inapandwa, si ilikuwa inamea vile ilikuwa inamea huko. Kitu ingine hatuelewi kama hii yeast bana. Si yeast ni kuweka mkate ina ferment hiyo kitu inaisha. Mbona wanauza expensive?
Sana bwana. Mafuta ya kukaanga.
Ay, wacha.
Waambie. Hapo.
Wacha bana.
Mafuta ya kukaanga.
Hapo hapo.
Mbona umesema
Lita moja ilikuwa 160.
Acha aseme.
Sasa ni 360. Lita moja. Sasa hata huwezi slide uingie kwa relationship ya mtu kama kitambo.
utatumia mafuta gani?
Utatumia mafuta gani? Sasa huwezi slide kwa DM ya msichana.
Anje.
Uta slide na nini?
Saizi mtu kama mimi nimekula chakula ya kuchemusha bana, saizi ni wiki ya tatu bana. Nakula chakula ya kuchemusha, unachemusha, unapatana na mimi huko unachemuka, unashindwa ni nini? Ni ile chakula ya kuchemusha sasa imeanza kufanya fanya hivi kwa tumbo, inaanza kuchemuka.
Juu mafuta ikiwa bei ya chini ilikuwa inafanya hasira za watu ziende chini.
Si vizuri. Yes.
Sasa hiyo ndio kitu ya maana sana. Yaani sasa hii unakuta hata ule mkorino hawezi tumia lianto. Hawezi?
Hawezi.
Well,
Hawezi, it's very expensive bwana. Yaani sasa hii unakuta hasira imekuwa mingi sana kwa Wakenya kwa sababu ya mafuta.
Yes. Yes.
Sasa hii KDF zenye zilikuwa zinauzwa huko kwa maduka haziko, maana watatumia mafuta gani kupika? KDF imepotea hivyo.
Mafuta ya kila kitu imepanda bana.
Imepanda.
Saizi hata wale wa kunyonga hawanyongi.
eh?
Mudhuri mkoro tuko kwa TV huko bwana.
Tuko kwa TV.
Oh.
Bwana.
Najua natumianga mafuta sasa, najua pia lazima tuwatetee.
So
Will you keep quiet?
oh, sawa sawa.
Nilisikia wakiitwa nyonking nation.
Mudhuri uriana ogarwa. Sasa kitu naambia serikali ni kwamba sisi tukiwa hapa, tafadhali msikize hii maneno.
Yes.
Maana sisi tumechoka bwana. Tumechoka. Lower food prices. Unga ilikuwa pesa ngapi?
Unga ilikuwa shilingi 90.
90. Sasa ni karibu 140, 150. Yaani sasa hii hata huwezi unaenda kwa kilabu bouncer huwezi pata bouncer. Juu siku hizi hawaungi.
Tena hata Khaligraph aliacha kuunga.
Khaligraph siku hizi ni kama ameanza kuunga.
Wana hata serikali wameanza kuungana.
Wameanza kuungana.
Unga imekuwa bei kali bana.
Mpaka
Pia unga ni kitu ya kupandisha bei suali. Kama wataki tukule ugali si waseme. Si waseme bana. Unga unanuaje unga ya ugali 140?
Unga bwana.
Suali. Ugali unapandishia mtu bei ugali. Ngima ugali.
Hiyo ni kitu mbaya sana bwana. Kwa hivyo serikali tafadhali lower food prices because saa hii venye tunasikia. Yaani sasa tunaenda kukaa njaa bwana. Sasa you can't afford 3 meals a day.
Unanunua unga unalamba kama glucose kila siku.
Eh bwana, maziwa imepanda bwana. Maziwa imepanda. Maziwa ilikuwa inauzwa 35 a liter. Sasa inaelekea 70.
Sasa ni nini kuna shida hapo? Ni ng'ombe ziko na shida, wakamuaji wako kama wakamuaji wameanza kuitisha expensive, sisi tuandikwe kazi.
Ni ng'ombe zimegoma.
Hadi saa hii ng'ombe ukienda kuikamua inaringa.
Tuandikwe kazi. Sasa hata huwezi ita mtu ng'ombe.
Haitaki.
Jua na maziwa. Ati venye mtu anakasirika akwambia wewe ng'ombe wewe. Huwezi. So kitu tunaambia serikali kama shida iko kwa wakulima. Pia ni wakulima ground mzuri ya kufanya hizi mazao zifikie huko juu. Juu sasa hii kukiendelea hivi ni kama pia mnaingilia neno la Mungu.
Yes. Yes.
Tumeambiwa huko tu Kanani watakuta milk and honey.
Inamwagika.
Inamwagika. Maziwa inamwagika Kanani, ndio mnatuuzia hapa 70.
Hiyo ni msiasa bana. Juzi mimi nimeenda hapa Koinange. Napata kila kitu imepanda. Nawauliza hii mnauza aje? Wanasema ati wananiuzia 800. Yeah? Si vizuri bana. Bana huko nguo zimekuwa expensive. Koinange nguo zime
Mudhuri bwana, nataka kuleta nani, wacha kuleta chakula ya Koinange kwa chakula ya tumbo bwana.
bana huko nguo zimekuwa expensive bana.
Sisi tunaongelelea chakula. Sasa kitu tunasema ni pia siku hizi, yani mkate 70. Mkate 70. Mkate iko kwa Alon's prayer. Give us this day our daily bread. Mnacheza na kitu kama hiyo.
70.
70.
Hiyo hatuwezi kukubali bana.
Sasa hata huwezi imba ile wimbo ya Randy and Weasel, Brenda Ndimbata.
Hiyo huwezi.
Brenda Ndimbata.
Brenda
Huwezi imba.
Hiyo huwezi. Hiyo huwezi.
Fertilizer gunia ya 50 kg ilikuwa ni 2500.
Mugate wa
Sasa ni 6,000. Ndio maana hata relationship za watu hazinawiri. Mapenzi huku nje ingrow bwana. Haigrow.
itagrow aje?
Itagrow aje? Ni andaana tu na bahati ina grow. Kwa sababu hao wako na pesa, they can afford it.
Si ndio? They can afford.
Ama Nameless na Waunju hao walinunua yao ikiwa 2500 wakajiwekea. Huku nje watu wanakosana bwana.
Wakajiwekea hapo hivyo.
Ah, very bad.
Fertilizer imekuwa nini bana? Hiyo si vizuri.
Hadi saa hii food for thought imekuwa expensive. Huwezi fikiria kitu.
Food for
Saizi hata unaenda hospitali hata madaktari huko pia wanataka kugoma. Hawapati wagonjwa wa food poisoning. Hakuna chakula. Sasa nini itapoisoniwa?
Hadi siku hizi kutapika ovyo ovyo, watu hawagonjeki.
Haiko.
Bwana.
Hiyo chakula itatoka wapi?
So tafadhali, people are losing weight, people are dying hungry, people can't afford food. So tunataka kuambia serikali tafadhali ingilieni katikati. Maana msipoingilia katikati, tutaingilia.
Ama wafanye hivi, wapike kiugali kikubwa, wanapatia chief nini maunga, wanapika kiugali kikubwa, tunakuja.
Mtu anajitafutia mboga.
Si ndio?
Ama ni aje bwana?
Unachukua.
Hiyo iko sawa.
Chief anapatiwa unga pale, unga, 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 anapika kiugali kubwa, kijiji inakuja hapo na kitoweo, kila mtu kitoweo yake.
Hiyo si lakini serikali bana kutupandishia hii chakula ya kawaida bana, hiyo si vizuri bana.
Very bad bwana, very bad nawe.
Hata mimi nimekasirika.
Na mbaya sana.
Mnapandisha bei ya chakula, mnashukisha bei ya pombe. Sasa hata utakunywa nje hiyo pombe ukiwa njaa, haiwezekani bana.
Na inatakanga matandikio.
Unaona siku hizi hata Sainda Karoli siku hizi haimbi. Ile njugu alikuwa anakaranga siku hizi haezi karanga, mafuta iko wapi?
Karanga, hawezi karanga. Mafuta iko wapi?
Ni vibaya bana.
Tu angalieni bei ya gas, bei ya mkate, bei ya mafuta ya kukaanga. Tafadhali serikali. Sasa
Na bei ya sukari.
Kama mnataka tuheshimiane, mfanye hiyo kazi.
Na bei ya sukari.
Mfanye hiyo kazi.
Yes.
Na bei ya sukari.
Na bei ya sukari.
Na sukari. Sawa, sasa ndio kwa bora hata. Unaona?
Lakini twende Koinange nikuonyeshe vile vitu huko ni expensive bana.
Hapana, kuna za Koinange bwana nenda. Hatupiki bwana.
Sasa hivi hata shule wasomi ngazi ya exchange walipotea. Unajua
Hiyo kitu unasema imepanda huko ni nini?